Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mchungaji Godfrey Malisa ametinga mahakamani kupinga Samia kuwa mgombea urais. Aliyekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Godfrey Malisa amewasilisha maombi mahakamani akiomba wanachama wake ulindwe ili afungue maombi ya kupinga mchakato wa kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais Chama cha Mapinduzi. Kwa yule ambaye atakuwa amemsahau Mchungaji Godfrey Malisa, ni kukumbushe ya kwamba alijitokeza hadharani na kupinga Rais Samia kupitishwa kuwa mgombea pekee urais ndani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro kikamfukuza wanachama Mchungaji Godfrey Malisa kwa tuhuma za kukiuka katiba pamoja na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Hatua ya kufukuzwa kwa Malisa ilitokana na kauli zake za kupinga uamuzi wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa uliofanyika Januari 19, 2025, akidai uamuzi wa kupitisha mgombea urais ulikiuka katiba ya chama hicho tawala. Mchungaji Malisa aliwahi kuwa ni mgombea urais, uspika na hata ubunge. Alijiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 na alikuwa miongoni mwa makada 9 waliochukua fomu kugombea uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2022. Akitangaza uamuzi wa kikao cha halmashauri kuu ya chama mkoa, katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Messi Molel alisema Mchungaji Malisa amefukuzwa wanachama kuanzia Jumatatu tarehe 10 ya mwezi wa pili 2025. Leo tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ambacho pamoja na mambo mengine kimemfukuza Dr. Godfrey Malisa aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alisema Molel, na kuongeza kuwa Malisa amefukuzwa kutokana na kukosa sifa za kuendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu mara kwa mara sasa amekuwa akibeza maamuzi halali yaliyofanywa na mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika Januari 19 jijini Dodoma. Alisema baada ya mkutano mkuu Malisa alikuwa akitoa matamko ambayo hayaleti umoja na mshikamano ndani ya chama na nchi. Molel alisema Malisa ameenda mbali na kudai kuwa mkutano huo mkuu umevunja katiba ya Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo si la kweli. Kwa mujibu wa kanuni za maadili ya chama chetu, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza waziwazi. Hivyo amekosa sifa za wanachama, alisema katibu huyo. Leo ni taarifa nyingine kubwa. Tukiendelea hapa, Malisa amezidi kukomaa na sasa amekwenda mahakamani kupinga Samia kuwa mgombea urais wakati uchaguzi mkuu ukiwa umekaribia. Dr. Malisa amewasilisha ombi hilo akiomba mahakama itoe zuio la muda kwa lengo la kulinda hadhi ya wanachama wake wakati maombi yake ya kupinga uteuzi huo wa rais yakiwa bado hayajafunguliwa. Ombi hilo limewasilishwa likiambatanishwa na kiapo cha wakili Emmanuel Anton akiomba yasikilizwe kwa dharura kwa kuwa mteja wake anakusudia kuishtaki bodi ya wadhamini ya Chama cha Mapinduzi na watu wengine kuhusiana na uamuzi huo. Kulingana na hati ya wito ambayo Mwananchi inayo, imewataka wajibu maombi katika shauri hilo kufika mahakamani mbele ya hakimu mkazi Prochesi Moshi tarehe 24 mwezi wa 4 2025 saa 3 asubuhi wakati maombi yatakaposikilizwa chemba. Katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Messi Molel alipotafutwa kwa simu leo Jumanne Aprili 8, 2025 na kuulizwa kama na taarifa juu ya kufunguliwa kwa kesi hiyo, alijibu kwa kifupi, "Jamani, mimi naomba msinishirikishe kwenye mambo ya huyo mtu." Katika mkutano mkuu maalum uliofanyika jijini Dodoma Januari 18 na 19, 2025, wajumbe wa mkutano huo walimpitisha Rais Samia kuwa mgombea urais na Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa 2025. Mbali na uteuzi huo ambao awali haukuwamo kwenye ajenda. Wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi pia walipitisha jina la Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar 2025. Hata hivyo, baada ya shughuli hiyo, Dr. Malisa aliyejiunga na CCM mwaka 2020 alijitokeza hadharani akipinga uteuzi huo akidai ulikiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi, na tarehe 10 ya mwezi wa pili 2025 CCM ikamfuta wanachama kada huyo. Malisa amefukuzwa kwa kukosa sifa za kuendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu amekuwa akibeza uamuzi uliofanywa na mkutano mkuu wa CCM Taifa uliofanyika Januari 19, 2025. Alinukuliwa Messi Molel akitangaza uamuzi huo. Katika maombi hayo, Dr. Malisa ameishtaki bodi ya wadhamini ya Chama cha Mapinduzi kwa mjibu maombi wa kwanza na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ambayo ilitangaza kumfuta wanachama kama mjibu maombi wa pili. Dr. Malisa katika maombi hayo amedai anaweza kuthibitisha kuwa katiba ya Chama cha Mapinduzi na utaratibu wa kumpata mgombea Rais Samia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2025 ulikiukwa na chama hicho. Kada huyo amesema yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu Novemba 2020 na ana kadi ya wanachama namba C00047140161 iliyotolewa Novemba 20 mwaka 2020. Januari 19, 2025 CCM kilifanya mkutano katika mkutano huo Rais Samia aliteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya uraisi, na kwa kuwa swala hilo halikuwa kwenye ajenda, kada huyo hakuridhishwa na uamuzi huo. Kutoridhishwa kwangu ni kwa sababu kulikiuka taratibu. Kutokana na kukiukwa huko kwa utaratibu, nilikiomba chama changu kupitia vyombo vya habari kufuta uamuzi huo na kurudi kufuata utaratibu. Pia niliwajulisha viongozi wa chama changu juu ya nia yangu ya kwenda mahakamani ili uteuzi huo utenguliwe, ameeleza na kuongeza kuwa wakati akisubiri majibu alishtushwa na taarifa kwamba amefukuzwa wanachama. Binafsi sijawahi kupewa huo uamuzi, hakukuwa na mwenendo wowote wa mashitaka dhidi yangu, alieleza na kuongeza kuwa mshangao aliouona kupitia YouTube tangazo la kufutwa kwake wanachama. Kwa hiyo ninakusudia kufungua maombi kupinga utaratibu uliotumiwa na CCM baada ya kufuata taratibu zilizohitajika ikiwa ni pamoja na kumpelekea notice rais. Hii itawezekana tu kama wanachama wangu utalindwa, kwani bila hivyo sitaweza kudai haki yangu ya kisiasa na kiraia kupinga ukiukwaji huo wa taratibu. Kumshtaki rais katika kesi ya madai kunahitaji ni mtumie rais notisi, ameeleza Malisa katika maombi hayo. Dr. Malisa ameeleza kuwa tarehe 11 mwezi wa pili 2025 aliandika barua kwenda kwa rais akimjulisha nia yake ya kukifungulia kesi ya madai chama chake, na barua hiyo aliituma Machi 13, 2025 akiwa ameambatanisha nakala yake. Nina ushahidi kuthibitisha kuwa katiba ya Chama cha Mapinduzi ilikiukwa, ameeleza katika maombi hayo na kuambatanisha katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2022 na kueleza kuwa katika shauri atakalofungua ataomba zuio la kufutwa wanachama. Dr. Malisa alijitokeza kwenye siasa kwa mara ya kwanza mwaka 2010 alipogombea ubunge Moshi mjini kupitia TLP, mwaka 2015 alipogombea urais kupitia CCK na baadaye kugombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2018 aligombea ubunge Kinondoni kwa chama cha TLP na mwaka 2020 aligombea ubunge Moshi mjini kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, lakini kote huko kura zake hazikutosha. Una nafasi ya kushare na sisi maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Malisa amefika mahakamani tena kupinga Samia kuwa mgombea Urais, unaweza kusema kwamba Malisa bado amezidi kukomaa. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.